Kuna watu ambao wanasema kwamba mitume na manabii hawapo. Yaani katika lugha nyepesi ni kwamba wanasema kwa sasa hivi katika wakati wa sasa hakuna mitume na manabii. Mimi sipo katika kundi hilo. Mimi nasema hivi, mitume wa kweli na manabii wa kweli wa Mungu mpaka leo bado wapo. Sasa hicho ni kipande kingine kirefu ambacho nisingependa kuongea katika siku ya leo. Lakini mitume wapo na manabii wapo. Kuna makanisa katika nchi za Afrika wanawakataa mitume leo na manabii kwa sababu kule ambako makanisa hayo yalianzia, watu wa kule walichagua kukubaliana, kuamini kwamba hakuna mitume na hakuna manabii. Na kwa hiyo, kwa sababu kule ambako kanisa lilianzia wameamua hivyo, na hao watu ndio watu ambao huwa wanatoa pesa katika makanisa ya kwetu katika nchi za Afrika. Kwa hiyo nchi za Afrika zimelazimishwa na zenyewe kukubali imani hiyo kwa mitume na manabii hawapo. Na kwa nchi za Afrika na zenyewe zinasema mitume na manabii hawapo. Si kwamba hawajui ukweli kwamba hawa mitume wapo, isipokuwa wakifikiria zile hela zinazokuja kutoka huko, wakifikiria pengine magari, wakifikiria pengine misaada ya aina fulani fulani inayokuja kutoka huko kwa wale waliokataa, na wao wanachagua kukataa ili waendelee kupata msaada. Mimi nasema hivi, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, na kuna siku nitaelezea, mitume na manabii wapo mpaka ninavyozungumza. Nataka kwanza tuelewane hivyo, yani iwe so clear. Iwe so clear. Unajua mimi nimejifunza kuzungumza ukweli. Yesu alisema ndiyo yako iwe ndiyo na hapana yako iwe hapana. Full stop. Na kwa unaponisikiliza mimi utaelewa vitu vingi haraka. Mimi sizungushi maneno. Na nikikwambia hicho kitu ni kwa sababu ninaweza nikathibitisha kwa mujibu wa maandiko matakatifu pasi na shaka kwamba mitume wapo mpaka hivi sasa hivi. Mitume wapo na manabii wapo. Sasa inawezekana wanaojiita hivyo sasa hivi hao sio, lakini wa ukweli bado wapo. Na hata katika nchi yetu wa ukweli wapo, japo kama ni wachache. Nasema kitu kimoja ufahamu mapema, ya kwamba huduma zote hizi tano, unazungumzia mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Huduma zote tano hizi, zote tano, huduma zote tano zilikuwa ndani ya mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Yesu ndiye aliyebeba huduma zote tano na zilikuwa ndani yake. Yeye ndiye alikuwa na huduma tano. Katika wakati mkamilifu akachagua kuzifyatua na kuanza kuzigawa. Hii akampa yule, na hii akampa yule, na hii akampa yule, na kadhalika na kadhalika. Lakini zote zimetokea kwake yeye, alafu zikadhihirika kwa watu wengine. Sasa ukitaka kujua mtume yule ni wa ukweli, ukataka kujua nabii yule ni wa ukweli, ukataka kujua mwinjilisti yule, ukataka kujua mchungaji yule na mwalimu yule ni wa ukweli, cha kufanya, kwa sababu sasa unajua kwamba zote zimetokea kwa mtu mmoja anaitwa Yesu, cha kufanya ni kuangalia wale watu jinsi wanavyoenenda, wanavyofanya, alafu uangalie, je, Yesu naye alifanya hivyo hivyo? Hiyo ni swali la kujifunza. Usinishangae, nakwambia ukweli. Ukitaka kujua fulani yule anajiita fulani yule anajiita fulani, mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, hivi na hivi, hata maskofu. Ukitaka kujua kama kweli ni wa ukweli, then angalia sasa, je, wanavyofanya ndivyo Yesu alifanya? Nataka tumwangalie mtu mmoja ambaye anatupa picha kwa sehemu kubwa, maana yeye alikuwa ni mtume katika maandiko matakatifu. Nataka tusome maneno fulani hivi. Katika kusoma kwetu tutagundua baadhi ya jumbe alizohubiri, alafu utajihoji, je, na Yesu alihubiri namna hiyo? Tutakuja kuona baadhi ya tabia alizokuwa nazo, alafu utashangaa kwamba hata na Yesu vile vile alikuwa na tabia kama zile. Alafu baadaye na wewe ujiulize, wewe unajiita mtumishi wa Mungu, mtume, nabii na kadhalika na kadhalika, je, hizo tabia unazo? Maana kama huna, basi utume ule unaodai wa kwako, wewe unasema ni nabii, unasema si ni nani, then kwa sababu huna tabia ya Yesu, maana yake ni kwamba hujatokea kwa Yesu. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Usinishangae. Matendo ya Mitume sura ya 20, nasoma kuanzia mstari wa 17.
Matendo ya Mitume sura ya 20 kuanzia mstari wa 17. Maandiko yanasema, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia. Sasa twende naye polepole. Sasa Paulo anazungumza, tuone kile anachozungumza. Anasemaje? Anasema, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote. Paulo mtume anawaambia watu, anaongea hadharani kwamba alimtumikia Bwana kwa unyenyekevu. Maanake kama mtume wa kweli, mtumishi wa Mungu wa kweli, awe ni nabii, awe ni mwinjilisti, mchungaji, lazima awe na hiyo tabia ya unyenyekevu, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na hiyo tabia ya unyenyekevu. Unayo? Na tuulizane maswali, unayo? Nataka upate picha. Umba picha. Tunamuona Paulo anazungumza, umba picha. Anazungumza mbele za watu, anawaambia ninyi wenyewe mnajua, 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 mnajua. Yaani kuna wakati mtumishi wa Mungu ifike pointi uwaambie watu wako kwamba bwana, ninyi wenyewe mnajua ya kwamba kwa habari ya maombi nilikuwa ninaomba, ninyi wenyewe mnajua. Kwa habari ya kitu fulani nilikuwa nafanya, ninyi wenyewe mnajua. Yaani kuna vitu vizuri vya Mungu unavitamka hadharani mbele zao. Je, unaweza kufanya hivyo? Wewe unajua kitu gani? Inaweza unajua tu jinsi ambavyo ulikuwa umeweka ofisi, alafu umeweka na ka secretary kako kule, alafu mtu hawezi akakuona mpaka anapokuja kuna kikapu pale njiani mpaka aweke hela. Yesu alifanya hayo mambo. Usinizime, unisikilize. Wewe umeweka mtu, umeweka secretary pale, secretary ambaye yeye ndio anaweza appointment kabla hawajakuona mpaka waache hela sehemu fulani. Yesu alifanya hayo mambo ya kuacha hela sehemu? Usinishangae, wewe ni mtume, wewe nabii. Nakuuliza swali, Yesu aliacha hela mlangoni? Yesu aliwataka watu kabla ya kumuona waache hela mlangoni? Ninakuuliza swali kwa sababu utume au mtu ambaye ni nabii, unasikia vyote hivi mtume na nabii vilikuwa ndani ya Yesu. Na kwa kama Yesu alivitoa akawagaia wengine, amekupa na wewe, unasikia, then inabidi wewe uakisi tabia ambazo Yesu Kristo mwenyewe alikuwa nazo. Ninakuuliza swali, Yesu alikuwa anataka hela kabla ya kuwaona watu? Nakuuliza swali. Nakuuliza swali. Unisikia vizuri? Je, Yesu alikuwa anataka hela mlangoni? Yaani watu watoe hela kwanza, alafu ndio waje wamuone? Acheni wizi, acheni wizi, acheni wizi. Naitwa Bishop Mpemba. Jina langu haliokoi, jina la Yesu linaokoa. Glory, glory, glory. Wizi, wizi, watu wameingia wizi, wizi katika kazi ya Mungu. Wezi, wezi tu, wezi watupu. Wezi tu. Eti weka hela hapo kwanza kabla hujamuona. Hey, mtumishi wa Mungu yumo ndani, hey, mtume yuko ndani, nabii yuko ndani. Weka hela kwanza hapo mlangoni. Wizi mtupu. Hiyo injili mtahubiri wapi? Unaweza ukaja katika mataifa mengine ambako kama huko ambako sisi tuko, utawaambia watu weupe wale waweke hela kwanza hela mlangoni kabla hawajakuona. Unaweza ukasema hivyo. Unaweza ukaenda Uingereza ukaambia wazungu wale wako kabla hawajakuona waweke kwanza hela, au Australia kule au Canada kule, utawaambia kwanza waweke hela kwanza pale. Mbona mnawatesa watu wa, kwanza hawana hela watu wetu hawa. Wana hela gani hawa watu wetu? Hamna hata huruma. Nisikilize, usiondoke, unisikie. Unisikilize. Unisikilize. Naam. Unajua mimi sipindishi maneno. Mimi sipindishi maneno kwenye hii kazi ya Mungu. Mimi nanyosha rula. Nyosha rula tu. Unajua kuna wakati mwingine watu wanaudhi hajawahi kutokea. Yaani tuonekane wote ni wale wale tu kwamba wale ni watu wa hela hela tu. Sasa unisikilize, nikuonyeshe katika maandiko matakatifu. Kwa sababu unasoma haraka haraka, unaangalia vitu ambavyo hata Yesu hakuviangalia. Yesu alikuwa anapima machupa chupa mafuta, kuweka mafuta ya watu, kuwauzia watu. Wewe si ndio mtume mwenyewe? Wewe si ndio nabii mwenyewe? Wewe si ndio unajiita mtume nabii? Je, alikuwa anapima? Yesu anapima chupa, kichuma, chupa kidogo hiki 50,000, na hiki cha hivi 100,000, na hiki cha hivi 500,000. Yesu alifanya hayo mambo? Kwani mafuta wakati wa Yesu hayakuwepo? Yaani wewe ndio una ufunuo wa Roho Mtakatifu kuliko Yesu. Yaani wewe unajua sana kumsikia Roho Mtakatifu kuliko Yesu. Yaani Yesu, kwa nini asingefanya hiyo biashara hiyo? Alafu akasema bwana namuiga Yesu.
Mwizi ndio jina lako, mwizi. Sikia, sikia maneno ya Mungu haya. Anasema nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote, kwa unyenyekevu wote na kwa machozi. Hata Yesu alilia, alikuwa anaomba kwa machozi Yesu. Na Paulo anasema kwa machozi na majaribu. Yesu alipita katika majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Nasikia, kwa hila za Wayahudi. Yesu akapata mateso kwa hila za Mafarisayo, ndio hao hao Wayahudi. Unasikia ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Unasikia, angalia hizo ile hali ya kushabihiana ambayo Paulo anazungumza hapa. Anasema sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba. Mstari wa 21, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Watubu na kuamini, watubu na kuamini, wabadilishe njia. Na ndio injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 4 mstari wa 17, kuanzia hapo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni. Nasikia, kwa maana ufalme wa Mungu umewadia. Repent for the kingdom of God is at hand. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu uko hapa. Singine anasema tubuni na kuiamini injili. Lugha za Yesu hizo. Kwa sababu gani? Utume wa Paulo ulitokea ndani ya Yesu. Wako umetokea wapi? Utume wako umetokea wapi? Unahubiri injili gani? Unahubiri injili gani? Ya mishumaa, chumvi, michanga. Michanga. Yaani kama Bishop Mpemba umpe michanga, mimi unifungishie michanga, maudongo mimi hapa. Wengine mpaka mnadanganya watu kwa Uingereza kule, wengine wako eti kwamba wewe unajua nitumia address yako na hela kiasi fulani nitakutumia udongo kwa DHL. Unatuma udongo kwa DHL upate hela. Mwizi, mwizi mkubwa, mwizi, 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 mwizi. Yeah, wewe mwizi tu. Mama ambayo Yesu hakufanya. Wizi tu kutafuta hela. Usikie vizuri, tuangalie mtumishi wa Mungu Paulo. Kwa sababu unaona kabisa uhusiano uliopo kati ya Paulo na nani? Na Yesu Kristo. Paulo mwenyewe anakuambia kwamba injili yangu mimi hii sio injili ya kufundishwa na wanadamu yote, isipokuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo. Na unaona za kushabihiana jinsi Yesu alivyokuwa, alafu unamuona na jinsi ambavyo Paulo anavyoelezea jinsi alivyokuwa. Twende polepole, usiondoke pale. Injili kama hii huwezi kuisikia. Ni ngumu sana hii kuisikia. Injili hii sio rahisi kuipata. Unisikilize vizuri pale, usiondoke. Acha kiburi. Acha kiburi. Sikia kile ambacho Mungu anazungumza hapa. Anasema ule mstari wa 22, basi sasa angalieni nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayokuja yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Kama vile Yesu Kristo, hivyo hivyo vifungo na dhiki vinaningoja. Maandiko yanasema Yesu Kristo alikaza uso wake kama gumegume kuelekea Yerusalemu. Alikaza uso kama gumegume. Anakwenda kwa sababu ya kwenda kutimiza mission ambayo Mungu alikuwa amemtuma. Wewe ikoje? Ni tambalale tu eti, hakuna tatizo. Kwa sababu unahubiri injili ya kufurahisha watu. Huwezi ukahubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo sawa sawa, alafu kila mtu akakupongeza, kila mtu akakusifu. Haiwezekani. Haiwezekani. Huwezi ukazungumza injili ya Yesu Kristo sawa sawa, alafu kila mtu akakuona wewe ndio mtumishi, ukasifiwa na kila mtu. Hata Yesu mwenyewe anasema hivi, ole wenu ikiwa watu wote watawasifu. Wewe unasifiwa na kila mtu. Ya unasema eti, wewe huyu ndio mtumishi sasa, ndio mtumishi. Yaani unasifiwa na kila mtu. Huwezi ukafundisha kweli ya Mungu sawa sawa, alafu kila mtu akakupongeza. It's not possible. Ukijikuta kila mtu anakusifia, manake wewe huhubiri injili ya Yesu Kristo. Mambo ya ajabu sana. Sikia maneno haya. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu. Anashuhudia huduma aliipokea kutoka wapi, utume wake aliupata kutoka wapi, utume wake aliupata kutoka kwa Yesu. Anashuhudia na kwamba amekaza mwendo ili kwamba atimize hiyo huduma ambayo Yesu alimpatia. Utume wa Paulo ulitokea ndani ya Yesu.
Ndio sababu anapita katika hali zile zile ambazo Yesu alipitia. Wako umetokea wapi? Wewe unasifiwa na kila mtu dunia nzima. Unaonekana wewe ndio mtu mwema, ndio mtu safi, ndio mtu mzuri. Yaani wewe ndio unakubalika na kila mtu. Una utumishi gani huo? Yaani umshike Yesu sawa sawa kama jinsi alivyo, alafu kila mtu akukubali. Yesu kuna wakati anawaambia mpaka watu wengine wakubwa kwamba kama mwambieni mbweha yule. Mbweha. Wewe umwite mtu mkubwa mbweha, utakuwa salama? Uwajibu watu vya ajabu ajabu, utakuwa salama? Utakuwa salama? Wanamwambia Yesu, tuambie unafanya haya mambo kwa mamlaka gani? Akamwambia okay, ubatizo wa Yohana ulitokea wapi? Wakasema tukisema ulitoka kwa Mungu atasema mbona hamuufuati? Tukisema ni kwa wanadamu, hawa wanadamu wanajua kabisa ni wa Mungu, watatuua. Kwa hiyo tusemeje? Tuambie hatujui. Wakaenda kusema hatujui ulikotoka. Na yeye akawaambia mimi siwaambii nafanya kwa mamlaka gani. Wewe wajibu wakubwa namna hiyo utabaki salama? Wakamwambia tuambie, hivi ni halali kulipa kodi au si halali? Akajua kuna uhuni pale, kuna uzembe, kuna umbea. Akauliza, hiyo sarafu yenu, dinari yenu ina picha gani? Wakamwambia ya Kaisari. Na akamwambia ya Kaisari mpe Kaisari, na ya Mungu mpe Mungu. Yakatoka pale, ametoa macho, umbea wote umekwisha. Kuna watu wana maswali ya kijinga kwa sababu wana wrong motive. Wrong motive. Na Yesu alikuwa anajua jinsi ya kushughulika nao. Huwezi kuwa na roho ya Yesu afu ukawa tu ndio. No. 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 Haiendi vile. Yesu alikuwa ni mtu tofauti, tofauti kabisa. Sikiliza maneno haya. Nisikie vizuri. Nisikie vizuri nikupeleke sehemu fulani. Nisikie vizuri nikupeleke sehemu. Glory be to God. Anazungumza, anasema na sasa anasema lakini siyasema maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema na ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu. Ndio injili. Unahubiri injili gani? Niliowahubiria ufalme wa Mungu. Ndio injili ambayo inahubiriwa. Niliowahubiria ufalme wa Mungu. Unasikia? Unasikia? Yaani Yesu alihubiri ufalme wa Mungu na huyu naye anahubiri ufalme wa Mungu. Wewe unahubiri injili gani? Ya kubebana na mafuta na mishumaa, ya kubebana na mavitambaa, ya kubebana na machumvi na michanga na udongo. Vitu vya ajabu ajabu sana. Paulo anazungumza, alihubiri ufalme wa Mungu, na ndio injili ambayo Yesu alihubiri. Kuanzia wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umeshakaribia, umeshafika. Unasomanga Biblia aina gani? Hey. Anazungumza anasema hivi, anazungumza anasema hapa, nikienda huko na huko, anasema nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Sikujiepusha kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Leo tumekazana habari moja ya mafanikio, hela, hela, hela. Ndio kila mtume hela, hela, nabii hela, hela. Yaani akili yote kwenye hela, kuiba hela za watu. Paulo anasema kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Ndio kile ambacho Yesu anasema. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Yaani lugha ni zile zile. Kwa sababu gani? Kwa sababu Paulo mtume alichomoka kutokea ndani ya Yesu. Huwezi ukatokea ndani ya Yesu alafu kabakia tu kubebana na machupa, maudongo, mishumaa. Haiwezekani. Utahubiri kusudi lote la Mungu. Haiwezekani ukabakia tu hela, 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 hela. Haiwezekani. Wewe kuna sehemu umetokea, umejificha kwenye kanisa kwa ajenda zako za kutafuta mali za wanadamu. Twende pamoja kwenye kipande hiki ambacho nataka nimalizie. Unasikia vizuri? Ukisoma hapo chini anaendelea kuzungumza, anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa uangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, Wasilihurumie kundi. Leo hii kuna manabii wanachukua mali za, kuna watu walikuwa na hela, walikuwa na matajiri katika nchi yetu, lakini kwa sababu ya mafundisho ya hovyo ya manabii waongo, wanabii wenye makusudi ya hela, wamewafirisi watu. Leo hii kuna Watanzania wanalia kwa sababu kuna manabii wachawi wamechukua pesa za watu na baadaye wamewapiga teke. Yaani mwanzoni huyo mtu alikuwa na hela, akija kwako unasema aingie haraka, kwa sababu ana hela, anakupa hela, anakupa hela. Ameishiwa hela, leo akipiga simu hata upokei. Mwizi mkubwa, huna hata huruma. Mtumishi gani wa hovyo? Mtumishi wa Ibilisi. Wewe ni wa hovyo, mjumbe wa shetani. Wakati huyu mama ana hela, baba huyu ana hela, umechukua pesa zake zote. Wengine mmekula mpaka pesa za pension za watu, mmechukua kiujanja ujanja. Wengine mmechukua pesa mpaka pesa za mirathi za watu, mmechukua kijanja janja, mmeshakula hela yote, sasa hamtaki kuwaona tena. Wezi wakubwa, majizi yamekaa kwa majina tu, mtume, nabii, mwizi mkubwa. Huna sura ya Yesu Kristo, jambazi, gaidi wa imani, toto wake Ibilisi. Mpaka watu wanakufa kwa sababu hela imekwisha, na ndio akili yao imezibuka sasa. Wamegundua kumbe walikuwa wanaibiwa na hutaki tena kuwaona. Nimeongea mambo haya tangu mwaka 2012. Nikapigwa vita na maaskofu kule Mwanza, wakanipiga vita. Nimekuja Dar es Salaam, nimehubiri kwenye redio ya mtumishi wa Mungu Bishop Gamanywa siku 5, wakainuka wahubiri Dar es Salaam. Nilipokataa mambo ya masabuni sabuni haya, mafuta mafuta, wakaja juu wanitungie mizengo serikalini, nionekane mtu mbaya. Wezi wakubwa, majambazi, mmeshindwa kumwakilisha Kristo na hamna aibu, hamna huruma. Leo watu wanalia, familia zao zinalia, mmewaibia. Majizi makubwa, kitu kibaya mno hiki. Nazungumza hivyo kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi ya contract, nimeacha hela kuja kwenye kazi ya Mungu. Sikuja kutafuta hela kwenye kazi ya Mungu, nimeacha hela kama contractor. Napokuja nakuta kuna majitu yamekaa, kazi yao ni kudanganya watu tu, hayana huruma. Mmekula mpaka hela za wajane, wameachiwa na waume zao waliofariki, mmechukua kiujanja ujanja, leo hawana kitu, hamuwataki tena wala kuwasalimia mtaki, na wengine mnawatoa kafara. Majambazi makubwa. Muda wangu unakwenda, sikia maneno haya. Anasema hivi, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Yaani manabii, mitume wa uongo huwa wanavuta watu wawafuate wao, hawawavuti watu wamfuate Kristo. Jambazi. Anasema kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi, kwa sababu alikuwa anajua kuna majambazi yanakuja yasiyohurumia watu. Na leo yamezagaa nchi nzima, kila mtu nabii, kila mtu mtume, kila mtu nabii, lakini ukiangalia zinatafutwa hela na mashindano ya magari na mashindano ya mavazi, kuvaavaa matai. Mnaiba hela za wajane na mnavaa matai, hamna huruma. Kila siku ni hela tu. Unaniachaje dada, unaniachaje binti yangu, unaniachaje kijana wangu, unaniachaje mimi? Hela, wizi mtupu, kuibia watu. Sikiliza, nakwambia kwa ujasiri, kwa sababu ninajua kile ambacho Mungu amefanya kwangu. Tabia za wizi, wizi. Nimalizie hapa. Anasema hivi, usiondoke hapo, kaa hapo, usiondoke. Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Paulo mtume anaakisi tabia aliyokuwa nayo Yesu. Yesu hakuja kutafuta vitu vyetu, alikuja kutafuta sisi. Aliacha utukufu wote juu mbinguni, akaacha kuabudiwa, akaacha kusujudiwa, akaacha kutukuzwa, akatoka kwenye kiti cha enzi, akaja duniani, akavaa wanadamu.
Kututafuta sisi. Na alipokuja anasema sikuja kutumikiwa bali kutumika na kuitoa nafsi yangu kuwa fidia ya watu wengi. Paulo anasema ya kwamba sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Manabii na mitume wa uongo ndicho wanachokitafuta, fedha, dhahabu na mali za watu, mavazi na kila kitu. Mara wampigia simu, jamani, uninunulie suti, uninunulie viatu. Yaani unatafuta vitu, yaani wewe unataka vitu vya watu. Huna mzigo, huna msukumo wowote wa kuona watu hawa wanazidi kuinuka. Ndio maana unakuta mama yule yule Jumatatu, juma ngapi, yeye ndio mwenye mapepo. Kwa nini usimfundishe akajisimamia mwenyewe asiguswe na mapepo? Amekuwa ni project, amekuwa ni mradi ya kwamba kila siku akija kanisani anaanguka chini, ndio umebaki na makamera, unapiga na makamera uonyeshe watu kama wewe una nguvu ya Mungu. Jambazi. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Anasema ninyi wenyewe mnajua ya kuwa kwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Nimekuambia katika clip zangu za nyuma, hakuna siku hata moja kwenye kanisa ambayo naongoza ambapo nilitumia neema ya kwangu mimi kuchukua hela za watu. Nilikuwa supporter number 1. Sikuwahi kuomba hata mfuko mmoja wa simenti kujenga nyumba yangu. Kila gari nililonunua nimenunua mwenyewe. Na ikafika wakati nikawa na magari zaidi ya 10. Sikuchangisha kanisani hata siku moja. Sikuwahi kuomba hata bati moja kujenga nyumba. Lakini Mungu ambaye namtumikia alinisaidia na nikajenga. Ninakushuhudia ukweli. Na nikawa supporter number 1 ndani ya kanisa. Na magari yote nimenunua mwenyewe. Nikaleta kanisani. Nikasema yafanye kazi ya ufalme wa Mungu. Nikanunua magari ya kwangu mwenyewe kwa pesa yangu mwenyewe. Kwa sababu sikufuata hela kanisani. Niliacha pesa kwenye mambo ya contract. Niliokuwa nafanya nao kazi leo hii ni mabilionea, wanafanya kazi ya kujenga mabarabara. Niliwaachia kazi za contract. Mungu akaniambia nenda ukajenge roho za watu. Ninakuja kwenye kazi ya Mungu nakutana na majambazi yasiokuwa na huruma. Kazi yao ni kufikiria jinsi ya kupata pesa. Mafuta kuweka katika chupa chupa na kuuza. Unatafuta hela kwenye kazi ya Mungu. Kuibia watu wasiokuwa na hela, wanyonge hawa wasiokuwa na hela. Huna huruma. Jambazi mkubwa. Na usiniandikie. Bye bye.